Rais wa Marekani Donald Trump atishia kufunga shughuli za serikali kuu. Wakati huo huo, wasanii wa picha wapatao 300 wakutana katika jiji la Washington DC. Hii ni WashingtonBureau. Jina langu ni Sunday Shomari, na wiki hii hapa Marekani, Rais Donald Trump alitishia kufunga shughuli za serikali kuu ikiwa bajeti haitapitishwa ya kujenga ukuta kati ya mpaka wa Marekani na Mexico. Na katika hali iliyokuwa sio ya kawaida kabisa, kiongozi huyo wa Marekani alikutana na viongozi wa chama cha Democrat wa upinzani hapa White House. Hebu tuangalie ripoti hiyo tukiungana naye Abdu Shakur Abud.
Rais Trump aliwalika Nancy Pelosi, spika ajayo wa baraza la wawakilishi, na Chuck Schumer, kiongozi wa upinzani katika baraza la Senate, siku ya Jumanne ili kuzungumzia namna ya kutanzua mvutano uliopo katika kupitisha bajeti. Lakini wakati wa kawaida wa kuchukua picha alipowakaribisha Ikulu, Rais Trump alianza mara moja kuanza kuzungumza mbele ya waandishi habari akisema watakubaliana juu ya ujenzi wa ukuta kwa ajili ya usalama mpakani Marekani. Na hapo ndipo mara moja Nancy akajibu akasema hakuna swala la ukuta. Mabishano yakatokea pale Trump alipodai kwamba bila ya ukuta wahalifu, watu wabaya na hata magaidi wanapenya na kuingia, na hivyo ukuta unahitajika kwa ajili ya usalama. Pelosi kwa upande wake akajibu mara moja akisema jambo hilo haliwezekani kutendeka.
We have to have an evidence-based conversation.
Hatuna ushahidi uliothibitishwa juu ya mpango gani unaweza kufanya kazi, fedha ngapi zinahitajika na uthabiti wake ni nini. Hii inahusu usalama wa nchi yetu.
Mabishano haya iliendelea hadi kufikia kwamba Trump alionekana anaanza kuingia hasira na kusema,
Okay, good. You know what I'll say? Yes.
Unajua kile ninachosema hapa ni kwamba ikiwa hatutapata tunachokitaka kwa njia moja au nyingine, ikiwa kupitia uamuzi wenyu, kupitia jeshi, kupitia njia yoyote ile, mimi nitaifunga serikali. Ninafurahi kusema nitafunga serikali kwa ajili ya usalama wa nchi yetu.
Kitisho hicho ni nadra kwa rais kutoa hapa Marekani, lakini kama inavyojulikana, Rais Trump hutoa matamshi mbalimbali. Hii yote inatokana na kwamba lazima bajeti iidhinishwe ifikapo Disemba 19, la sivyo shughuli za serikali zitasita.
Asante sana Abdu Shakur Abud. Na wasanii mbalimbali wapatao 300 wa sanaa za picha walikutana hapa Washington DC ili kuonyesha mila za Marekani. Wasanii hawa walitoa hadithi za wahamiaji na kuonyesha kwamba kujumuishwa kwa watu mbalimbali ndio nguvu ya Marekani. Hebu tuungane na Kenneth Bwire kwa taarifa kamili.
Hili jengo kubwa lililoko ndani ya maonyesho katika kituo cha sanaa cha Black Rock limefunikwa na mabango 300 yaliyotengenezwa na wasanii. Kila bango limewekwa kwa heshima za mababu wa wasanii hao ambao walisafiri kuja Marekani ama kwa kutaka au kutotaka.
We have 6 artists who trace their ancestry.
Tunao wasanii sita walioweza kutambua walikotoka na kuhusisha na Mayflower, meli ambayo iliingia mwaka 1620 huko Massachusetts. Inapitia katika mawimbi yote makubwa ya uhamiaji kutoka Ulaya, kutoka Asia, kutoka Amerika ya Kusini mpaka kufikia wasanii waliokuja wenyewe kutoka Mashariki ya Kati kiasi cha mwaka mmoja au miwili iliyopita.
Elin Weiss, mmoja wa waandaaji, aliamua kutengeneza bango lake kwa nia ya kumkumbuka babu yake ambaye alikimbia manyanyaso ya kidini katika mwaka 1900. Alinunua eneo la biashara huko Philadelphia.
The Philadelphia Historical Society.
Taasisi ya kihistoria ya Philadelphia iliidhinisha kwamba jengo lake lilikuwa ni kituo wakati wa safari zilizojulikana kama meli ya chini kwa chini. Njia hii ilitumiwa na watumwa waliokuwa wakitoroka kutoka maeneo ya kusini kwenda kaskazini ya Marekani kabla ya vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Mradi wa One House ni zao la Artwatch, kundi moja la wasanii kutoka Washington DC. Anasema walianza karibu miaka miwili iliyopita na kutengeneza miradi ambayo inatumia sanaa za picha ili kusimamia thamani na misingi ya Amerika ambayo ni haki, demokrasia, kujumuishwa, umoja na kustahimiliana.
Na kwa taarifa hiyo ndio tunakamilisha WashingtonBureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari. Tukutane tena wiki ijayo kutoka hapa White House. Kwa herini.